Kwema Zai.
Safi mzima.
Mzima umeenjoy football? Umeenjoy?
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda bien. Nilikwambia Coast watasumbua mahakama, lakini pointi tatu muhimu lazima zibaki da na zimebaki da. Na mpira tumeenjoy. Si umemuona Joseph Guede funga funga.
Unamwita funga funga Guede tena funga funga si Fred jamani.
Tuliwaambia Joseph Guede atapoanza kufunga ni nani unstoppable. Anafunga tu kila kukicha, anafunga tu. Juzi amefunga goli lake lile kule kwenye shamba la mpunga kwenye matope likazua taharuki, mwamuzi akaamua kumeza filimbi. Simba unaona alichokuwa amewafanya kule Mwanza, uliona magoli yake mawili, leo tena amefunga. Na nimeshawaambia Joseph Guede akifunga tena sio Joseph Guede, ni Joseph Guede. Kwa hiyo mkiwa mnafanya mahojiano hapa, mkiwa mnauliza watu vipi Joseph, lazima mmalizie Gide. Yaani hafungi tu, akifunga, yani nikikwambia lini Guede amefunga goli la kuweka kichwa mpira ukaenda, sio kaeka mguu mpira umeenda katika nyavu. Joseph Guede anafunga magoli ya striker kweli wa mpira anatakiwa kufunga. Kwa nadhani mmeenjoy goli lake. Ukiacha yale mawili ya kule Mwanza kuwa mazuri, ukiacha aliopewa assist na Khalid Aucho kwenye dabi ya Kariakoo la leo, wewe mwenyewe ndio utachagua sasa lipi ni goli bora. Pengine haya magoli yake yote yanaweza kaingia kwenye top 10 ya magoli bora ligi kuu ya NBC msimu huu. Ni jambo la kusubiri kuona bodi ya ligi itaamua nini, lakini jamaa hanafunga ni nani unstoppable. Ataendelea kufunga na ataendelea kufunga na atafunga sana, kwa sababu walianza kumnangananga hapa katikati, oh sijui Guede tumepigwa, mshambuliaji katambulishwa gizani, na yale ndio magoli ya kwenye giza, si nasema ametambulishwa gizani. Sasa striker ametambulishwa gizani, chukua zako eka kwenye mfuko, tia kichwani, lakini yule ataendelea kufunga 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 kufunga. Yaani wapinzani waliobaki wote wale pale kwenye ligi kuu wanafungwa. Kwenye kombe la Azam la nani lile laitwa CRDB siku hizi atafunga sana. Huyu achezi mashindano ya piga ni kupiga yasiyokuwa na faida. Mashindano sijui umeshinda mechi moja unajikuta uko finali. Kwa sababu nimeona mtu na dada yake wako finali. Ina maana mmoja akikosa anakuja kuanzisha kombe lake. Na kwa ile lineup niliyoiona ya Azam, kuna watu wanakuja kucheza Simba Sports Cup, wanawaalika wageni ambao nao wamejifiafia, wanajipigia, wanachukua kikombe chao cha sebleni kwao. Lile kombe ni la kufarijiana, lakini siwaoni wakilipata. Wachezaji karibu 20 hawapo. Nani sijui Chauma hayupo. Nani nimesikia tena ameiziria timu Saido. Kwa nadhani
Saido yupo kwenye line up pale.
Saido yupo. Kweli mkataba unaongea. Nasikia siku hizi ukimuona tu mkataba unaongea. Kocha hamtaki, kiongozi hamtaki, mashabiki jukwani hamtaki. Lakini mkataba unaongea, anacheza dakika 70. Nadhani uchukue magoli ya Joseph Guede. Najua semaji ni rafiki yako. Umuonyeshe magoli ya Joseph Guede na magoli ya sijui funga funga anamuita yule Fred Vunja Bei, Vunja Bei. Hiyo Michael unajua wewe Vunja Bei. Angalia magoli ya Vunja Bei afu angalia na magoli ya Joseph Guede, utakuja kuniambia nani striker nani unga unga. Yaani Yanga kweli yule striker sio tu kwenye giza, anatakiwa atambulishwe usiku wa manane. Unajua kuna kuwa na giza tu unaweza ukajifungia sehemu pakawa na giza, na kuna sehemu ni usiku wa manane, yani sio sehemu pamefungwa, yani ni giza la uhalisia. Kwa nadhani Joseph Guede ataendelea kufunga na kufunga na kufunga. Hata kama mtaamua kucheza Yanga versus Ayoma FC bado kitapigwa tu na atafunga. Anafunga, yani anafunga. Ndio maana mwalimu amfanyii substitution. Na nikuibie tu siri. Ukimwona Joseph ameanza kwenye lineup ya Yanga, jua huyo hata zipigwe dakika 180. Afanyiwi sababu, anafanywa sababu, anaenda wapi wakati magoli ya kideoni tunayataka. Nadhani ataendelea kufunga. Umemwona kwanza waziri wa raha achezi sana. Akicheza dakika 2 jukwaa lazima lisimame ni.
Kwa mmepata alama tatu na burudani juu.
Anatukosha. Alama tatu burudani juu. Unajua uzuri wa kuwafunga Coast, mimi kila siku nakwambia Coast unafunga mpaka mamlaka. So umemwona mwenyekiti wa bodi ya ligi yule Steven anakwambia yeye ni shabiki wa Coast. Umemwona Karia mwenyewe anakwambia yeye ni shabiki wa Coast. Coast wenyewe ukiwaangalia uhalisia wao ni kama madunduka, ni kama Simba fulani. Kwa hiyo hapa tumepiga 3 in 1. Yaani tumepiga vyuma vitatu, bodi ya ligi, TFF na Coast Friends of Simba. Umeenjoy?
Mpira ni kama jambo alikuwa analitaka Coastal.
Coast walikuwa wanalitaka jambo, lakini kwa nyakati zipi? Tumewafunga kwao pale kwenye barabara zao zinawashangaa ya 8, ya 9, ya 11, Mzize kawafunga. Na uzuri Coast wamekwepa ile zahma ya kusema Yanga ina mastriker. Kwao wamefungwa na striker Clement Mzize. Kwetu nyumbani kwenye mechi yao ya away Wamefungwa na striker Joseph Guede. Kwa hiyo pengine Coast ndio timu pekee ambayo imefunga magoli kupitia washambuliaji wa Yanga. Washambuliaji wa Yanga wameonyesha kitu kwenye mechi za Coast ya nyumbani na ya ugenini. Coast ni mwembe wa nyumbani ndugu yangu, muda wowote tunatikisa. Inakuwaga mechi ngumu, lakini mwisho wa siku lazima tupate pointi tatu muhimu. Matokeo tumeyapata, tuna enjoy. Tukutane Kigoma. Sasa Kigoma hatuende kucheza pira goli tano, sijui pira sex football. Kigoma kinapigwa ili watu tupate pointi tatu tuchukue ubingwa. Mechi ya Kigoma tukishinda zinabaki mechi mbili kutangaza ubingwa. Hii inakupa kwa sababu Simba akija viporo vyake vyote vinachacha. Azam kuna kiporo chake kimoja kinachacha. Sasa unategemea nini hapo? Kwa hiyo nadhani wale majamaa walioenda kupasuana kule Zanzibar kwenye bonanza wakija hapa mjini wanakuta shughuli yao imeisha. Yanga kuanzia kesho tunaanza kutafuta safari sasa za kwenda Kigoma. So unajua Kigoma mwisho wa reli. Kuna watu pale mipira yao.
Na kuna FA hapa dhidi ya Tabora eh?
Sasa Tabora ni mwembe wa nyumbani ndugu yangu, muda wote tunatikisa yanaanguka. Tabora wamefungwa 4 na Simba, si ndo tumwache yule Tabora. Nadhani mechi ngumu iliyobaki hapa hivi karibuni nikiangalia kina Mbangula. Mbangula unajua yumo mjini, Mbangula namuogopa bado sana. Nadhani mechi ya kina Mbangula ndo tunaiogopa na ndo mechi ya mwisho kwenye ligi. It means tutakuwa tushashangilia ubingwa na kualika kwenye parede la wananchi. Uzuri sasa hizi maiki zenu mzitafutie drone. Sasa hizi tunataka Tanzania tu isimame, sio daa tena isimame. Sasa hizi tunataka Tanzania isimame. Waandishi wote mje na drone. Hizi kamera zenu hazitafanya kazi kwa umati ninaojua wa Yanga Afrika. Yaani ubingwa wa kwanza Simba amekosa makombe yote. Ubingwa wa pili Ubuntu Botho jana ametolewa kwenye mashindano. Ubingwa wa tatu ni wa kwetu sasa wa ligi kuu ya NBC na Manyara. Sio jambo la kusema sijui Yanga ataqualify. Hata kama wewe na media yako Ayoma na media nyingine unazoziona hapa, andaeni nauli, shughuli ya Yanga kule Manyara ni lazima. Yaani Yanga kwenda kucheza Manyara finali ya CRDB Cup ni lazima. Kwa hiyo kwenye bajeti zenu ekeni hela ya kwenda Manyara. Shukrani sana Zai.